Karibu mwanaspoti ushuhudie mashindano haya ya baiskeli ambayo yanafanyika hapa jijini Arusha, lengo kubwa likiwa ni kuhamasisha watu kufanya mazoezi kwa ajili ya kuepukana na maradhi mbalimbali. Baadhi ya wadau walioandaa mashindano haya wanazungumzia haswa nini kilichowapelekea mpaka wakafikia hatua hii.
Yangu naitwa Moses Andrea, mwenyekiti wa chama cha baiskeli mkoa wa Arusha. Haya mashindano ni sehemu ya mazoezi. Ni mashindano lakini ni sehemu ya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya kwa ajili ya vijana wetu, na yatakuwa na lapu tatu. Kwa machampion wataenda lapu tatu, MTB wataenda mbili, na wazee wanaenda mbili, na wanawake wanaenda mbili.
Jina langu ninaitwa Joel Seni. Ni kiongozi wa mashindano haya. Ni yameandaliwa na Tanzania Cycling Tours. Tunawaandaa mashindano ya baiskeli, lakini pia tunahamasisha uendeshaji wa baiskeli kwa ajili ya afya. Kwa kushiriki, lakini kuna magonjwa mengine unafanya mazoezi, ndio maana ninasisitiza sana jambo hili. Ushauri wangu kwa jamii, wafanye mazoezi, washughulishe mwili. Viongozi wa dini tufanye mazoezi, tushughulishe mwili, tuepuke tabia bwete ambayo itatupelekea kwenye magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza na yana gharama kubwa. Kama tunapenda kazi zetu na kuongoza watu katika neno la Mungu na jamii yenye maadili, tutengeneze maadili ya kufanya mazoezi.
Naitwa ndugu John Machige. Nilianza baskeli miaka ya nyuma, nikaja nikaibiwa baskeli zangu zote, nikasimama. Juzi kama miezi 5 imepita, nikaanza tena mazoezi. Kwa hiyo tangu nianze mazoezi kama miezi 5 hivi, sijaweza kwenda kumwona daktari. Baskeli ni daktari wa kwanza. Nilikuwa kila mara kwa mara nilikuwa naenda hospitali kuchekiwa pressure au kisukari. Tangu nianze kuendesha baskeli sina kisukari wala pressure. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli, ilifikia mpaka nikaambiwa kuku ni sile, nyama nono ni sile. Sasa hivi nakula kila nyama nono, kuku mpaka ndafu. Kwa hiyo nawashukuru sana madaktari wangu ambao waliniambia ninunue baskeli. Shauri wazee wenzangu, hebu wajaribu kufanya mazoezi. Sio kila mara kwa mara unaenda kumwona daktari. Hebu nunua kamkoche kama haka ka kwangu, unakaona haka baskeli kameweza kunipeleka Uchama, nimerudi nako. Sawa, ndio daktari wangu wa kwanza.
Lakini pia baadhi ya wakongwe wa mchezo huu wanazungumzia namna ambavyo umeweza kuwasaidia na pia ulivyoweza kuwajenga kiafya.
Najivunia vitu vingi. Kwanza imenipa maendeleo, imenipa ajira, imenifanya nimejenga, imenifanya vijana niliowatoa wamepata ajira, wamejenga. Kwa hiyo najivunia hasa vijana kupata ajira.
Na kwenye afya,
Na kwenye afya niko sawa. Sasa hivi nina miaka 50 mwezi mmoja na wiki 2 na siku 3. Na bado umeona nimekimbia na vijana, nimekuja na grupu wa pili na pia nimewaacha hiyo grupu wa pili, nimekuja na wawili katika ile grupu wa pili. Walionitangulia ni kama vijana 5 6 hivi. Ndio wako mbele yangu.
nini ambacho unaweza kuambia vijana kwenye jamii kwa sasa?
Kwa sasa washiriki michezo. Michezo ni ajira. Michezo ni afya. Michezo ni urafiki. Tunajuana na watu wengi.
Naitwa Ramadhani Athmani Shebuge. Kweli mafanikio ambayo nimeyapata, kwanza kwenye mazoezi, kwanza niko fit. Alafu pia mazoezi pia ni ajira yangu mimi. Mazoezi yameniweka mbali na magonjwa mbalimbali. Mazoezi yamenikutanisha na marafiki. Kwa kweli ni kitu ambacho najivunia sana. Kitu ambacho naweza kuwaasa watu wengine, mazoezi yanaweza akawaweka mbali na magonjwa ya nyemelezi kama vile presha na sukari.
Jina naitwa Bahati Abeli Mdaha au aka Mufasa. Zamani kabla sijafanya mazoezi haya ya baiskeli nilikuwa nikipanda gorofa ya kwanza, ya pili, nakaa kwanza chini, naamka, natembea, lakini sasa hivi napanda mpaka gorofa ya 10 kwa kukimbia. Toka nimeanza mazoezi sijakanyaga hospitali, huu mwaka wa pili huu toka nimeanza mitatu sienda hospitali kabisa. Kabisa kabisa, niko fit.
Ushauri wako?
Nashauri vijana wasizubae, waache kutumia pombe za kienyeji zinawatesha kabla yetu. Mimi hapa na miaka zaidi ya 50 lakini niko fit sababu ya mazoezi. Hizi pombe za kienyeji hizi za kunywa kunywa bila chakula pia zinaondoa nguvu za vijana kutenda kazi za taifa, na ujenzi wa kazi za taifa unazorota.
Ndo mwanzilishi wa club inayoitwa Pedal TZ ambayo iko hapa Arusha, na leo tuko kwenye mashindano ambayo imeandaliwa na Recrex Cycling. Mashindano ilikuwa ya laps kuanzia hapa Mianzini.
Kwa vijana inawapa kitu cha kuangalia mbele. Yaani kuna vijana ambao wanatamani kuwa professional cyclist wa Tanzania kwenye Olympics, kwenye mashindano ya dunia. So mashindano madogo madogo haya ndio inakuwa ni kama vile chanzo cha kuibua hivyo vipaji kwao.
Nini ushauri wako?
Ushauri ni ningeomba wadau mbalimbali, hata kama sio mwendesha baiskeli, wasaidie kunyanyua huu mchezo. Huu mchezo unaweza kufikisha jina la nchi yetu mbali sana.
Mimi naitwa Pasco Daniel Kangiria, ni daktari wa afya ya akili nikiwakilisha ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini nikimwakilisha daktari anaitwa Chazi Migunga kama mratibu wa afya ya akili wa mkoa wa Arusha. Tumekuja hapa kushiriki pamoja na ninyi hili jambo zuri. Ni kwa ajili ya kukuza uelewa katika jamii kuhusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Taarifa za Shirika la Afya Duniani zinasema watu zaidi ya 70% wanakufa kila mwaka kwa sababu ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Magonjwa yasiyo kuambukiza tunazungumzia magonjwa kama pressure, shinikizo la damu la juu, tunazungumzia magonjwa kama kiharusi, tunazungumzia magonjwa kama magonjwa ya kisukari, lakini pia na changamoto zingine za afya ya akili kama depression, sonona zinatusumbua katika maisha yetu ya kila siku. Na tunajua maisha yetu yana mambo mengi sana. Hayo mambo yote yanatubadilisha hisia zetu. Kuna wakati yanatupa furaha, kuna wakati yanatupa huzuni. Kwa kujumuika katika kufanya mambo kama haya yanatusaidia kuweza kukabiliana vema na mambo kadha wa kadha tunaokutana nao katika maisha. Lakini haitoshi, kwa kufanya mazoezi inatusaidia kuweza kuepuka na kupunguza visababishi vya haya magonjwa. Sasa kuna watu wengi hatujashiriki, lakini tumefurahi tulivyoona watu wakishiriki. Basi leo ikawe ni chachu ya kutufanya tutamani kufanya. Wakati mwingine matangazo yakitokea tuweze kushiriki, tufanye mazoezi Arusha. Sasa kwa kufanya vitu kama hivi tunaufanya pia mji wetu kuwa mji maridadi, na utafanywa kuwa maridadi na sisi wenyewe watu ambao tunaishi hapa Arusha. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na nizidi kuwatia moyo zaidi tushiriki michezo kama hii kutusaidia kuzidi kuwa bora katika afya zetu. Asante sana, nashukuru sana. Fanya kitu kikubwa sana katika mkoa wetu wa Arusha.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni mwanaspoti wako Asraji Mvungi wa ITV.